Ni kazi ngumu kuwajua wacha Mungu, tusihukumu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ni kazi ngumu kuwajua wacha Mungu, tusihukumu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Naam, mke wangu, mke wangu kipendwa, mke wangu kipenzi, mke wangu malkia, mke wangu maziwa ya nafsi yangu. Natambua kwamba huyu ni rafiki yangu, bimaana sio rafiki tu, jamaa, ndugu, ndugu yangu kabisa wa damu. Akitoka dada yangu, basi huyu ni amini wangu mimi, na siri zangu zote huyu anazifahamu. Tutoka naye mbali sana huyu, tulipita katika mabonde, milima na mabonde na mateso katika masomo shuleni. Alhamdulillah, alikuwa kijana mzuri sana, mwenye staarabu, mwenye tabia zake njema, mwenye adabu, mke wangu. Kwa hiyo bila shaka amenihadisia mingi sana, kama jinsi nilikwambia jana kule ya kwamba kazi imemwishiana sasa, na anakuja hapa nyumbani tumsaidie mbili tatu inshallah, na niko katika malengo ya kutafuta kazi ili nimpatishie kazi. Sio tena maisha ya kileo tena kukaa mtaani bila kazi ni hatari mke wangu. Kwa jina lake maarufu jina lake Zaid. Zaid au Zaid. Na rafiki yangu kipendwa, mke wangu huyu jina lake Zayana.
Naam. Ah, mashallah, jina zuri.
Naam, inshallah. Kwa kweli karibu sana nyumbani kwangu, jisikie huru. Naam.
Bwana Rashidi, sina cha kukulipa ila Allah atakulipa.
Naam, Sheikh. Naam.
Nitoe shukrani za dhati kwako na mke wako kwa kunipokea vyema. Sina mengi ya kuzungumza, lakini mimi naona unajua tumetoka mbali.
Naam.
Tumetoka mbali sana, changamoto nyingi tumepitia mpaka hivi leo tupo. Kama patakuwa bora zaidi ukanitafutishia hiyo kazi, unaweza kuwa umenisaidia zaidi ya hapo.
Bwana Zaid.
Naam.
Haina haja kuongea ya kuniombea dua. Ishi ambayo nafanya tayari Allah na malaika shaandika.
Ni kweli.
Si ndio ndugu yangu? Wala kumsaidia mtu sio mpaka umuombee mtu dua. Ili kusema tu alhamdulillah tayari Allah shajibu. Tayari. Na Allah atazama kile ndani ya nafsi yako kikuwaje. Kile ulikitoka nafsi yako ulikitoa kwa moyo wa awaji. Ulikitoa katika moyo wako unafurahia. Naam, mke wangu. Chukua basi begi basi na muandalie na maji ya kuoga, begi bafuni na muandalie na chai, si ndio?
Laila, kuna mgeni wangu amekuja, nikizani ushamuona. Sasa nahitaji uende umwandalie chumba kwenye atalala na chenye atataka chote umfanyie. Nataka chenye atataka chochote umfanyie. Nikizani umenielewa?
Nimekuelewa, lakini dada, huyu mgeni mwenye amekuja mbona simjui? Kwenye familia yetu sijawahi kumuona wala hata hayupo.
Mbona anza usutwa tena? Nishakwambia mimi ni mkubwa wako, acha kuniuliza maswali unanioji. Nataka chai ikiwe tayari, kila kitu tayari, akitoka umtilie maji bafuni akaoge. Nikizani unanielewa, si ndio hivyo?
Sawa dada, nimekuelewa, lakini kuuliza sio vibaya.
Haya. Kafanya mwenyewe nimekwambia.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, vipi hali zenu waheshimiwa kwema? Natumaini ya kwamba mko salama, mjambo. Naam, ndiyo kweli ni Sheikh Rashid anavyoongea. Naam. Basi nilikuwa nataka niongelee kuhusu ile programu ya kijana yangu ambaye tuko naye hapa nyumbani leo siku mbili sasa leo. Na namuulizia kazi sababu anajua sana hizo kazi sana za Za umeme Sheikh, ni mzima sana. Yaani hakuna mtaalamu kama yeye. Kwa kweli tumechelewa sana. Okay, inshallah. Acha basi tujaribu basi sehemu nyingine basi. Sawa sheikh wangu, shukran. Allah atulipe sote khairi kabisa. Huenda hichi ambacho kinakataa, lakini huenda hapo pana khairi zaidi ya hiyo. Naam, inshallah, shukran. Naam, acha basi nipigie basi kampuni nyingine. Okay, inshallah sheikh wangu. Kijana na kazi, acha nipigie Sheikh Hassan ya. Naam, Sheikh Hassan. Naam, salamu alaykum Sheikh Hassan. Vipi hali Sheikh? Naam. Naam. Nilikuwa zile programu ya kijana wangu ambao sasa tulikuwa tuliongea toka jana. Ah, kweli. Sheikh Hassan, nitizamie Sheikh, kijana wangu huyu siku mbili tuko hapa nyumbani Sheikh, nitizamie naye afanye basi kwa. Okay, inshallah, hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Acha nipigie basi Mgisha simu. Acha nipigie Mgisha simu inshallah. Unasema nipigie Mgisha simu au nipigie mke wake simu? Nikumbushe jina la mke wake la Mgisha, jina lake. Unasema jina lake Daisha. Ah, okay, inshallah. Acha nipigie simu. Ule ni mwanamke ule akanisaidia alhamdulillah. Ule mwalimu ule. Okay, inshallah. Naam.
Zaidi, unajua kama mapenzi yetu ni asili, lakini unakuja nyumbani kwangu na unajua naishi na mume wangu na mdogo wangu.
Zayana, mimi ni kwamba siwezi nikajizuia, mapenzi yana nguvu sana. Unaona kama mbali na wewe utanishinda bana. Unifuata. Lakini nikuahidi kitu, tapambana kadri na uwezo wangu, mume wako atajua chochote.
Kuwa makini basi, tusije tukashikwa, utakuja kuniharibia ndoa yangu.
Sasa mimi ndoa yako kuliko mimi. Na ulisema unanipenda kuliko mume wako.
Hapana, simaanishi hivyo, lakini naogopa kupata aibu mjini, wajue mimi nina mchepuko na nina mume wangu.
Zayana, unanipenda lakini
Ndiyo, nakupenda sana, wewe mwenyewe unajua.
kweli? Okay, sawa, ila ukumbuke ahadi yako.
Nakumbuka sana.
Okay, nitekeleze vyema. Na kingine, nimemwona mdogo wako anapita hapa
Ndugu wangu.
kabisa, sijui kama ametusikia, ila na imani kusikia chochote, sijui Mungu mwenyewe.
Wakati naongea na mgeni wangu nje, umesikia chochote?
Dada, kwa nini unajishakia? Mimi sijasikia chochote.
Nikiwa nakuuliza swali kuna nijibu swali, si unaanza kuniuliza unaniuliza wewe kama nani? Hivi muda wote ulikosa muda wa kufagia mpaka sasa niko naongea na mgeni wangu nje ujipitishe kuna fagia fagia. Au ulikuwa unatafuta ya kusikia?
Hata usiwe na wasiwasi. Mimi sijasikia lolote. Pale nilikuwa namaliza kufagia uwani, nilikuwa nakuja nimalizie tu huku nje. Bahati mbaya ndio nimewakuta mko mnaongea.
Ndio sana kwambia, mimi nikiwa naongea na mgeni wangu usipende kujipitisha pitisha. Umesikia? Nikizani unielewa, tu tunaheshimiana. Haya, nenda.
Naam bwana Zaidi.
Naam Sheikh.
Kukuita hapa nitaka nikwambia kwamba silali wala sikai kwa sababu mambo yako alhamdulillah napambana, lakini jana kama sio jana kama sio juzi nimeongea na mke wa Mgisha ambao anaitwa Ustazati Aisha. Alhamdulillah nipa moyo akaonyesha kwamba naye pia anatafuta kuhusu swali lako hilo, na imani ya kwamba tumtegemee Allah, inna Allah masabirin, hakika mwenye kusubiri kila siku pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni kweli kaka Rashid, na mimi nakuamini wala sina mashaka na wewe.
Naam.
Bado mimi nasubiri subiri, ila unajua ni uzalili kukaa kwa ndugu tena inakuwa ni hatari. Ila ndio hivyo, ndugu si hali imeturuhusu, Allah tutufanyie wepesi, tutazidi kunipambania.
Na imani kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Ukisema kuwa nitegemea, tegemeo za wa kwanza kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Tamtegemea ule Ar-Razzaq, Al-Aziz, hakika mwenye nguvu, Al-Jabbar. Mtegemea huyo utapata, lakini na ibada zako pia za usiku ni bora zaidi kuliko za kwangu.
Ni kweli.
Utapofanya ibada, ukafanya sunna, ukasali sunna, ukafanya adhkar popote ulipo, na Allah anatia wepesi sana katika njia yako.
Ni kweli kaka Rashid. Na mimi siwezi nikatembea tembea kwa huu mji, unajua mimi sio mwenyeji.
Na ni kweli.
Mimi sio mwenyeji. Ndio maana hilo jukumu nimekuachia wewe kakaangu, nisaidize nalo.
Atumachie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Basi mimi natoka kidogo, maana nina shughuli. Kwanza moja kazini, na pili kuna shughuli pia ya kumuona mgonjwa yuko hapo chini kidogo, ambaye ni jamaa msikiti wetu.
Basi Allah kufanyie pesa, na mimi niko hapa sina cha kufanya, natizama movie tu.
Na inshallah.
Si unajua mimi ni wa nyumbani Sheikh.
Lakini itapofika muda ibada, fanya ibada.
Hamna tatizo wala usijali.
Inshallah.
Tutazidi inshallah.
Inshallah.
Shukrani.
Yalla. Afwan, yalla.
Ewa, umri umekwenda kaka.
Miaka 51 sio midogo bwana. Ni hatari, ni hatari.
Tumezeeka mzee.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Au kasayyibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante, vipi hali?
Alhamdulillah.
Mbona uko peke yako tena nyumba hii kubwa hivi uko peke yako?
Nimekuwa nasoma kidogo.
Dada yuko wapi?
Dada ametoka na hakuniaga naenda wapi.
Mbona nishampigia simu karibu hata simu 15. Simu yake haipatikani. Ni shida.
Nawaza simu yake itakuwa imezima labda.
Sasa hata kama simu alikwenda kukuaga.
Ashamia kuniambia naenda wapi.
Subhanallah. Yaani maana imana subhanallah. Wallahi thumma wallahi alayka billah. Nachoka. Napiga simu takriban 15. Simu yake haipatikani. Anatoka bila izni yangu mimi. Anachukua miguu yake na kuondoka ndani ya nyumba yangu hii, ambayo nyumba hii ina mlinzi, nyumba hii ina msimamizi. Anatoka bila izni yangu mimi. Wallahi thumma wallahi, Allah atanilipia. Na nashangaa sana kuona wewe mdogo wake. Alhamdulillah ukisoma zako Qur'an, lakini mke wangu hata siku moja sijawahi kumuona anachukua basi hata basi daftari basi akisoma hata hadithi basi za Kiswahili, hakuna hata siku moja sijawahi kumuona anasoma Qur'an. Alafu hata mgeni wetu ule mgeni wetu zaidi kwa wapi? Na yeye yuko wapi?
Pia naye ametoka kweli, hata hakuniaga naye pia.
Hizi dokumenti za muhimu sana. Na yeye anajua kwamba tunafikiana toka jana, namwambia kama mimi usitoke na kupigia simu. Sababu hizi dokumenti kwake ni muhimu kwake. Kwangu ni muhimu na pia kwake ni muhimu sana. Achukua njia natoka, yeye haiko. Allah ni shahidi na Allah atanilipia kwa haya ambayo yanatokea katika nyumba yangu hii. Warabu walisema kama tadini tudani. Basi inshallah barikiwa na kusoma Qur'an.
Amina.
Basi atapokuja basi mwambie nipigie simu haraka sana. Anipigie simu haraka sana. Kama tadini tudani.
Baby, hamna lolote.
Wewe acha.
Baby, hamna lolote.
Rudi ndani.
Vipi? Ule rofa ashaenda.
Dada, mume wako ndo unamwita roho.
We unanipangia kuita jina wenye sio kuita jina. Unanipangia kama nani we?
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sha.
Sikiza nikwambie, usinipangie cha kufanya. Hapa niko kwangu na kulisha nafanya kingine nataka, sawa? Tena ukome.
Dada, nimekoma. Kwanza venye unafanya havifai. Kingine ujue Mungu hapendi ya mambo unayoyafanya. Unayomfanyia mume wako kesho ni zamu yako. Ako kanaume kenye unashinda nako unalala nako kana kudanganya pia kana kuchezea dada.
Sikia, usinipangie cha kuposti. Kwanza Mungu unaongea yuko wapi? Wewe simuoni. Yuko wapi? Hebu fanya kazi, acha maneno.
Jamani, msiba msiba kabisa.
Funga kinywa, fanya kazi. Sure.
Ukti Leila. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nishike basi. Okay. Mkono wangu una maana sana. Ukti Leila, ni kwamba nitoe shukrani zangu za dhati kwako na hiki ambacho ulichokifanya. Wewe mwanamke wa kipekee sana. Nisi mzungumzaji sana, ndani kupata chochote, utajisaidia hata kwa maziwa nini. Unajua tena. Ficha aibu inabidi na wewe ufanye nini, umfute jasho. Ukti Leila 30,000 itakuvuta hata jasho kwa soda tatu mbili hivyo.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Ukia kwanza pesa alafu hiyo ngoja itakuja baadaye.
Usiwe na haraka, ngoja kwanza.
Leila huyo, shika pesa mama.
Hivi kweli wewe ni wa kufanya haya mambo yenye mimi nashuhudia?
Kufanya nini?
Huyu unayemfanyia haya mambo si rafiki yako kipenzi? Si ndo kakuleta hapa kakustiri?
Wewe sasa unataka kuleta
Ulikuwa huna pa kwenda, anakuhifadhi, anakutafutia kazi, yeye anahangaika huku, wewe unahangaika na mke wake.
Leila.
Yaani
Kipi usichokijua wewe? Wewe si mtu mzima.
inasikitisha, sio siri. Mwenzako huku halali, usiku hali vizuri, mpaka na kukondi kana konda maskini, kana kutafutia kesho upate nyumba yako, upate ujistiri na wewe uowe uwe mume wa mtu kama yeye, kumbe na wewe huku nyuma ya mgongo na mzini mke wake, tena mnyumba yake kwenye amekuhifadhi.
Ni kwamba kitu kimoja wewe ukijua. Huko pe tunaelekea unaenda kunivulia adabu sasa.
Hakika shukrani ya punda ni mateke. Alafu weye
Kwani chuma chaliwa na kutu, mtu aliwa na mtu.
unasema
Naona sasa pe tunaelekea unaenda kunivulia adabu. Ni kipi wewe ukijua? Chuma chaliwa na kutu, mtu aliwa na mtu.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sha,
Kuna mtu kafa sasa.
yani unapata na ujasiri wa kusema maneno hayo?
Wewe shika pesa hii itakuvuta jasho, maneno si mengi.
Siwezi kugusa najis. Kwanza kajitoarishe bana. Tena ukumbuke Mungu halali, unayoyafanya ipo siku atakurudia.
Wewe jiheshimu. Jiheshimu. Unajua nikimwambia dada yako wewe nyoko unaniambia wewe mtaonana wabaya.
Sioni kama hata nifanya kitu, maana mshanichefua.
Haya zira hela.
Fanya toke mbele yangu.
Asante mama. Hela yangu naweka na usemi chochote.
Nimechoka.
Fala nini? Ndio maana unenepi.
Wasiokuwa na haya. Mtu rafiki yako alafu na mzini mke wake. Na check.
Nataka uniambie umekuwa wapi na simu uliiweka wapi? Sinaongea na wewe, maana naongea na mawe au naongea na jini? Naongea na wewe. Umekuwa wapi na umetoka kwa izni ya nani katika nyumba hii?
Lakini mume wangu, mimi nimekwambia simu ilikuwa imezima.
Hakuna tabia, lakini mume wangu, wewe unafahamu mambo gani ambayo mimi na wewe ndani, si ndio? Tunafahamu wewe. Na nikwambia usitoki hapa, mimi narudia, nilikwambia lazima nitarudia saa ngapi?
Nilikuwa nimeenda kwa mama.
Ah. Nacheka kama mazuri. Lakini mbona moyo wangu sinavumia? Natamani kama haungeongea yote ya uongo ya ujinga ujinga. Ulikuwa mama. Hii ni simu ya nani? Sio simu ya mama, nipigia simu. Mama ananiambiaje? Kama toka asubuhi hajakuona. Toka asubuhi mama hajakuona mama. Alafu unasema tu ulikuwa mama. Mama gani ulikuwa naye wewe? Au mama wawili hapo duniani wa mama wawili watatu wanne.
Mume wangu, nimepitia kwa mama, sikukata dakika.
Kaa kimya! Kaa kimya! Hii ni sema unasema. Ni sema unasema. Hiyo sauti hapa na sauti.
Samahani.
Sasa hizo
Samahani.
alafu na baada ya kupigia simu na kukosa kwenye simu. Mbona na zaidi nilikosa kwenye simu?
Mimi sijui kuhusu zaidi. Mimi nilikuwa nimeenda kwa mama, sikukaa dakika mbili, nikatoka nikaenda kumuona rafiki yangu. Sasa mbona unanifokea?
Wewe rafiki yako ni bora kuliko ni mimi mume wako.
Hapana.
Na ndani ya nyumba hii nani mlinzi ndani ya nyumba hii?
Ni wewe mume wangu.
Nani msimamizi katika nyumba hii?
Ni wewe mume wangu. Kila kitu ni wewe. Samahani kama nimekukwaza.
Kwa nini mke wangu kila siku nakwambia kitu hichi kimoja, lakini kile kile kitu ambacho unaongeza mara pili tena mara tatu?
Shomba samahani, haitajirudia.
Mke wangu, unamuona Haji pale chini? Si unamuona? Si unamuona Haji? Hapo chini yetu hapo, juu yetu hapo chini kidogo hapo. Nizani unamuona ule mzee pale, ule kijana pale, ule kijana kama ni mzee nani pale, mzee Lukongo, si unamuona? Ana mke mzuri, si ndio? Lakini aliamua kuoa mke wa pili. Kisa haya haya ambayo nifanyia mimi. Utanituma nipeleke, utanituma mimi nafsi yangu ili kuoa mke wa pili.
Hapana, usifanye hivyo.
Mke wangu nakupenda sana, lakini nakupenda sana, lakini nampenda Mola wangu sana kuliko ni wewe. Na kama haya unayajua, unayafanya yote nyuma pazia, lakini tambua pako yule ambaye afichwi. Hata ukiwa chini ya turabi Allah anaona. Hata unajifikiria mabaya mazuri, Allah anaona. Bi maana yule asiyoshinda chochote. Nikimalizia nikisema tu, arrijalu qawamuna ala nisaa.
Baby, mbona uko hivyo? Kuna matatizo gani? Wewe niaje? Mbona mawazo mengi? Kuna nini?
Unajua kitu bibi wangu? Hivi wewe uko tayari kuacha ujumbe wako kwa sababu yangu?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Naona huko tumefikia ni pabaya. Unakumbuka juzi pindi ulipotoka mle ndani mwangu? Ulionana na mdogo wako na imani ulionana naye.
Ndio.
Nikawa nimembebea kiasi cha pesa cha kumpa shukrani kwa sababu ametuhifadhia. Ile imekuwa ni aibu kubwa. Lakini maneno aliyoniambia kwa kweli mwenyewe nimeshindwa kujizuia kama mwanaume. Japokuwa nimejifanya niko na msimamo mbele yake, lakini nimeshindwa.
Hebu ngoja kwanza, mdogo wangu mimi amefanya nini?
Ndio.
Mbona sikuelewi?
Mdogo wako nilimkuta nje. Amekaa zake tu. Nikamwambia Leila, sasa hizi mzima unaendeleaje? Akaambia iko sawa. Kaanza kumwambia bana, tunashukuru sana kwa ulichokifanya. Akabaki ananitizama, nikajua ndogi sana kuaga mpole mpole. Nafikiri kipindi nikatoa pesa nimpatie, nikamwambia kavute na wewe jasho kile ulichokifanya, umetuhifadhia siri zetu.
Akakutukana
Na nina imani hey, kama tukujichunguza siri yetu inaenda kuvuja.
hivi? Kale kashajiona sana, anapata wapi ujasiri wa kuambia maneno machafu wewe?
Na nikushauri kitu, sio mkaripie.
Tamnyoosha.
Kwa sababu gani? Wewe ukimkaripia Utamzidisha hasira, afika anamwambia mume wako. Sasa mume wako mimi ni rafiki yangu.
Siogopi chochote. We vipi?
Sawa.
Siogopi chochote.
Sawa, wewe uogopi chochote. Mimi sijapata kazi. Unaona mume wako akijua kabla na sijapata kazi, mimi nitaenda wapi?
Kwa hiyo kuna mimi kwa faida ya kupata kazi au?
Sijamaanisha hiyo.
Mbona wewe kila siku unaniambia ati siogopi kumpoteza mume wangu kwa sababu yako wewe?
Nisikilize, nisikilize. Mume wako anakuemulia kila kitu. Na isitoshe mimi ni rafiki yangu, nakula kwake na lala kwake. Je, hivi akiligundua hili swala mapema, mimi nikaenda kuhangaika na wewe, mimi nitakusaidia kitu gani? Na imradi sijapata kazi. Inabidi kwanza tufanye utafiti, tupuuzie kwanza haya mambo, tumzuge hata mdogo wako. Nikishapata kazi, yengine yanaendelea.
Haya bebi wangu, nimekuelewa. Nakupenda sana.
Umenielewa? Nakupenda pia. Mtoto huyo. Nikushike basi, unasikia aibu.
Amna mume wangu, nataka mume wangu aje, tumekaa hapa barazani unaanza kunigusagusa.
Sura yangu inachekesha, sura yangu ya kike yani. Inacheka, imejua tu. Okay, sawa, acha basi mimi nikuache. Mume wako akija, mwambie nina maongezi naye. Rafiki yangu, rafiki mume mwenzangu. Akija mwambie na wewe.
Afu we boga le kunizidi yeye, wako unasema aje?
Ule ni nyama nyama tu. Tutazidi.
Haya mpenzi, haya.
Sawa.
Hivi wewe unakuwaga mzima kwenye kichwa? We kama nani umpelekee maneno zaidi? Eh? We kama nani? Mpaka unataka kuniletea utoto.
Dada, ujue unachokifanya hakifai. Na unachomfanyia mme wako ambaye ndo anatutunza saa hizi. Unaonekana nisomesha na ameniahidi.
Funga kinywa, funga kinywa. Wewe unanifundisha cha kufanya mimi? We kama nani kunifundisha cha kufanya mimi? Eh? Unakaa king'amuzi vile. Lione.
Nashukuru dada. Kumbuka unayomfanyia huyu mume wako. Hivi vituko vyote unavyovifanya. Kumbuka ameniahidi kunisomesha mpaka nimalize masomo.
Aha, kumbe wewe tu wenyewe kunajifanyisha unamtukana mtu wa watu. Afu juu eti bofri wako amekuahidi ukusomesha. Ndio maana kunafanya hivyo? Ndio maana eh?
Tatizo sio hilo. Kumbuka unamwasi Mola wako na unayomfanyia hayampendezi Mola.
Wewe kichwa kibovu, usinifundishe mimi cha kufanya, umesikia? Usinifundishe cha kufanya.
Ili ukumbuke na
Mimi ni mkubwa wako wewe, funga kinywa. Niheshimu. Niheshimu wewe.
dada, hata kama unanipiga, kumbuka kama unayoyafanya yampendezi Mola wako.
Unajua unanikorosha mkichwa wewe. Unajua unanivuruga. Nikiwa naongea funga kinywa. Kwa unajua mipaka yako wewe. Pumbavu mmoja.
Mungu halali, Mungu halali.
Lione.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Jamani, mbona nasikia fujo?
Lione.
Nasikia fujo, funga kinywa, mpiga mdogo wako mpaka analia.
Mume wangu, samahani sana. Huyu ni mdogo wangu mimi. Sasa tuko mwisho ya ndugu, wewe hayakuhusu. Niko na mkanya kama mdogo wangu, ajue mipaka yake. Umenisikia wewe?
Hebu subiri kwanza. Hivi hiyo sauti unampandisha nani? Sauti hiyo unapandisha ndani ya nyumba hiyo unapandisha nani?
Mume wangu, samahani sana. Mimi hapa siko sawa kichwa.
Hapo subiri sasa. Ukitaka usiwe sawa, uwe sawa mkichwa, sijui kuwe nini, lakini tambua mdogo wako anaishi ndani ya nyumba hii na nyumba hii ni ya kwangu.
Ni mdogo wangu mimi.
Ni miliki yangu mimi. Afu unasema mimi siwezi kuingia mambo ya ndugu yako. Huyu anaishi wapi? Huyu ni shemeji yangu mimi, afu na wewe pia ni mke wangu mimi. Na haki ya kuyajua nini tatizo. Mimi kama mwanaume wa nyumba hii natatua matatizo haya. Mimi nina haki kujua nitatua matatizo haya sababu anaishi ndani ya nyumba yangu mimi. Katika miliki yangu mimi.
Bwana mimi sina cha kukwambia. Umesikia? Ni issue ya ndugu. Tuko tunaongea mimi na mdogo wangu.
A'udhu billahi min zalik. A'udhu billahi min zalik. A'udhu billahi min zalik. Mimi nakuwa bwana yeye. Leo nakuwa bwana yeye. Allah nipe subra na unipe moyo wa ujasiri ili ndoa hii ikae imara katika mke wangu. Ya Rabbi, muongoze mke wangu katika njia iliyonyooka, na kama alipotea, ya Rabbi, mrudishe pale aliponyooka. Kipi tatizo Laila?
Shemeji, kama ulivyoona kisa amenipiga, mi sina la kukuelezea wala la kukwambia, kamuulize mke wako.
Bila shaka hapa pana jambo ambalo lilifichika nyuma ya mgongo wa mke wangu, aidha nyuma ya mgongo wa shemeji yangu. Nisipokuwa makini, ndoa yangu inakwenda kuvunjika. Acha nimshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asiyoshindwa, Rabbi, nakushtakia wewe. Wewe ni muwezo wa kila jambo.